Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Jamvi Online TV, karibu katika habari kamili kutoka hapa Jamvi Online TV ambapo utapata kufahamu habari za kitaifa, kimataifa, lakini pia katika habari za michezo. Ninayekuletea taarifa hii naitwa Happy Balesidia na kwanza ni mtasari wake.
Serikali ya mtaa ndio tulikuwa tuone madigrii yao.
Ndio.
Mtu ana political science yake huko na
Vijana hasa wasomi wametakiwa kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa wanawania nafasi mbalimbali katika ngazi ya serikali za mitaa. Rais Uhuru Kenyatta asema serikali haiwezi kuwa na fedha za kuongeza mishahara kwa watumishi wa umma. Na katika habari za michezo, Waziri Harrison Mwakyembe akutana na kamati ya maandalizi ya michuano ya AFCON. Habari kamili. Tunaanza na habari za kitaifa. Vijana hasa wasomi wametakiwa kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa wanawania nafasi mbalimbali katika uongozi wa serikali za mitaa. Huyu hapa Zulea Isa na taarifa kamili.
Hayo yamesemwa na mdau wa maendeleo nchini Tanzania Habibu Mchange katika kipindi cha Meza ya Busara kilichofanyika kupitia Jamvi TV.
yani namna ya upatikanaji wake ni watu wa hovyo hivi wanaonekana. Yaani mtu kama mtu ashastaafu anaongoza serikali ya mtaa, mtu hana kazi, lakini basically serikali ya mtaa ndio tulikuwa tuone madigrii yao.
Aha. Ndio.
Mtu ana political science yake huko anakwenda kuwa mfano Lwakatare, mbunge wa Bukoba vijijini alikuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa mwaka 94. Na aliendesha kwa sababu yeye alisoma mambo ya siasa. Nafikiri tunahitaji kama taifa kuwashawishi wenzetu wote wenye maono wawekeze kwanza kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa.
Kuhusiana na hali ya siasa kwa ujumla hapa nchini, yeye amekuwa na mtazamo chanya katika kuhakikisha siasa za Tanzania zinakwenda sawa ili kufikia lengo.
Yaani ukiwa na mwenyekiti wa kama wa CCM vile Magufuli ambaye anapambana na watafutia Watanzania barabara, anawatengenezea reli, pamoja na machangamoto mengi yalokuwepo, anapambana sijui umeme sijui nini.
Ndio. Ndio.
Sasa wanachama wa CCM na watu wake wa chini huko na wenye vitu wa serikali za mitaa wagombea wana deni kwa Magufuli, wana deni la kulipa, na deni lao ni kuhakikisha kwamba kwanza wanateua wagombea wenye sifa, yani ile who know who haifai kwa sasa hivi.
Kubwa la kulipa.
Lakini pili, wanafanya kwa kutekeleza walichokiahidi na au watakachokiahidi katika ilani ya chama chao, Chama cha Mapinduzi.
Katika ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Na wana bahati sana. Wana bahati sana kwa sababu sasa hivi upinzani kidogo umepotea. Kwa sasa hivi ni maoni yangu.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli ametuma salamu za rambirambi kufuatia vifo vya watu 19 kutokana na ajali ya barabarani huko mkoani Mbeya. Huyu hapa tena Zuleha Isa kwa taarifa hiyo.
Hiyo imetokea katika eneo la Mlima Senjele uliopo wilayani Mbozi, kilomita chache kutoka mpakani mwa Mbeya na Songwe, ambapo inadaiwa lori hilo lilishindwa kusimama na kuligonga lori jingine lililokuwa limebeba shehena ya mahindi likitokea mkoani Songwe na kuligonga basi hilo na kisha kulilalia na abiria 17 ambao wamefariki dunia wote.
Gari hilo kama unavyoliona, tulikuwa tunatoka Sumbawanga tunashuka mlima huu. Bahati mbaya au bahati nzuri, kuna gari ilikuwa inatokea huku ya abiria Costa, na kuna gari lori ilikuwa inatokea juu huku, na sisi tulikuwa.
Mganga mkuu wa mkoa wa Songwe Dr. Henry Kagia amethibitisha kupokea miili 17 ambayo imehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya mkoa wa Songwe na miili mingine miwili imehifadhiwa katika hospitali ya Ifisi katika mji mdogo wa Mbalizi.
Kimsingi hapa hospitali teule ya rufaa ya mkoa wa Songwe tumepokea miili 17 ya waliofariki katika ajali hiyo, lakini tumefuatilia pia katika hospitali ya Ifisi iliyopo Mbeya vijijini, pia kuna majeruhi wawili waliopelekwa kule na wao wamefariki. Kwa hiyo jumla ya waliofariki katika ajali hii ni 19. Miili 17 imehifadhiwa kwenye hospitali hii ya Vwawa iliyopo Mbozi na miili miwili imehifadhiwa katika hospitali ya Ifisi iliyopo Mbeya vijijini. Hatukuweza kupokea Majeruhi.
Mkuu wa mkoa wa Songwe Brigedia Jenerali mstaafu Nicodemus Mwagela, ambaye alikuwa mmoja wa watu waliofika kuokoa majeruhi katika ajali hiyo, alisema alipokea taarifa ya ajali hiyo muda wa saa 4 usiku na kufika eneo la tukio mara moja.
Hasa lori ambalo lilikuwa liko nyuma na lililosababisha hasa hii ajali liligonga lori la mbele yake, alafu kisha likakutana na coaster ambayo ilikuwa inatoka Mbeya inapanda juu. Kwa hiyo nadhani kulikuwa kuna uwezekano kuwa na technical fault katika hili lori, ndio ikasababisha hii ajali. Kwa kweli ninawaomba wamiliki wa vyombo, madereva wawe makini kufuata sheria za barabarani na wasiendeshe vyombo ambavyo haviruhusiwi kukaa barabarani. Kama haviko timamu, basi wasiingize vyombo ambavyo sio timamu kutumia barabara zetu.
Zuleha Isa, Jamvi TV.
Asante sana Zuleha Isa kwa taarifa hizo. Na moja kwa moja tukibaki hapa jijini Dar es Salaam, kesi namba 23 ya mwaka 2016 iliyofunguliwa na upande wa chama cha wananchi CUF na Maalim Seif dhidi ya Profesa Ibrahim Lipumba imeahirishwa hadi tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 2019. Taarifa kamili hii hapa.
Naitwa Mashaka Ngole, ni wakili wa upande wa Profesa Ibrahim Lipumba, na katika kesi hii namwakilisha mdaiwa namba 3 mpaka wa 12, kwa maana ya mwenyekiti wa chama ambaye ni Profesa Ibrahim Lipumba na viongozi wengine wa chama cha wananchi CUF ambao wako upande wa Profesa Ibrahim Lipumba. Na leo hii kesi yetu ilikuja kwa ajili ya kusomewa hukumu. Tukumbuke kwamba hii ni kesi namba 23 ya mwaka 2016, kesi ya kwanza kabisa miongoni mwa kesi zote zilizowahi kufunguliwa. Na katika kesi hii waliofungua walikuwa upande wa Maalim Seif, lakini walitumia jina la bodi ya wadhamini ya chama cha wananchi CUF. Na leo hii walikuwa wanadai, wanataka mahakama iamue kwamba alichoamua msajili wa vyama vya siasa mwaka 2016 mwanzoni kabisa wa mgogoro wa kumtambua Profesa Ibrahim Lipumba kama mwenyekiti halali wa chama cha wananchi CUF pamoja na Magdalena Sakaya kama naibu katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF ni yalikuwa maamuzi batili. Sasa leo mbele ya mahakama hii, mahakama haikuweza kusoma uamuzi huo, na kilichosababisha kuto kusomwa kwa huo uamuzi ni mheshimiwa anasema jaji yuko na shughuli zingine, kwa hiyo leo ameshindwa kuweza kutusomea uamuzi. Na matokeo yake kesi yetu imepangiwa tarehe nyingine na imesogezwa hadi tarehe 18 mwezi wa 3. Hayo ndio yaliyojiri leo hii kwenye kesi hii ya CUF.
Tukiwa bado tuko hapa hapa jijini Dar es Salaam, shule ya msingi Kinyerezi Jika iliyoko katika jimbo la Segerea hapa jijini Dar es Salaam yakamilisha ujenzi wa madarasa yake. Kasid Fulgence na taarifa kamili.
Mbunge wa jimbo la Segerea Bonnah Kamoli amekamilisha ujenzi wa madarasa matatu katika shule ya msingi Kinyerezi Jika, mradi ambao umejengwa kwa kiasi cha shilingi bilioni 50 kutoka katika mfuko wa jimbo.
Hapa tulileta mfuko wa jimbo milioni 50 ambazo zimejenga vyumba vitatu vya madarasa na msingi bado ambao unaendelea. Tunasubiri tupate pesa zingine kwa ajili ya kuendelea.
Aidha, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kinyerezi Jika Bwana Charles Emmanuel alimshukuru Mheshimiwa Kamoli kwa ujenzi wa madarasa hayo.
Nipende kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa mbunge ambaye kwa kweli wakati shule inaanza mwaka 2016 tulikuwa na madarasa 6 tu ambayo yalikuwa yatoshelezi kabisa kulingana na idadi ya watoto ambao tulianza nao. Na mara tulipomuona na kumweleza shida yetu, hakusita mara moja kutusaidia na kutujengea madarasa hayo kama mnavyoyaona. Na yalikuwa yajengwa madarasa 6, matatu yamekamilika ambayo sasa hivi yanatumika, na yale matatu kama alivyosema kwamba yataendelea kutekelezwa. Kwa hiyo nipende kutoa shukrani za dhati sana kwa Chama cha Mapinduzi kupitia Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Segerea. Ametupunguzia changamoto ambayo ilikuwepo ya madarasa, na sasa hivi angalau tuna uwiano kidogo kulingana na idadi ya watoto.
Nikiripoti kutoka jimbo la Segerea, mimi ni Kasid Fulgence, Jamvi TV.
Asante Kasid Fugens kwa kututamatishia habari za kitaifa, na kwa sasa tunaelekea kimataifa. Tuko na Melsful Munuo. Karibu.
Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amesema serikali haiwezi kuwa na fedha za kuongeza watu wote mishahara kila mara na kuwataka watumishi wa umma wafikirie kwanza wananchi wa kawaida badala ya kutishia migomo kila mwaka. Kenyatta amesema hayo huku wauguzi nchini humo wakiendelea na mgomo wakitaka kulipwa posho. Wauguzi katika kaunti 18 wamekuwa wakigoma kwa wiki ya tatu sasa, wakitaka serikali waongeze marupurupu waliokubaliana. Akiongea katika kaunti ya Kisii magharibi mwa Kenya, Rais Kenyatta aliwaonya wafanyakazi wa serikali dhidi ya kususia kazi kila wakati kwa ajili ya kushinikiza waongezwe mishahara. Mbali na wauguzi, walimu pia walitishia kugoma wakitaka waongezwe mishahara waliokubaliana na serikali. Hata hivyo, Rais Kenyatta aliwaambia kuwa uchumi wa nchi hauwezi kuruhusu mfanyakazi yoyote wa serikali kuongezwa mshahara. Kwingineko, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Bwana Antonio Guterres amesema ataitisha mkutano wa kilele kuhusu hali ya hewa mwezi Septemba ili kuhimiza juhudi za uhamasishaji wa ushirikiano na kuchangisha fedha kwa ajili ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Bwana Guterres amesema mabadiliko ya hali ya hewa ni changamoto kubwa zaidi ya kimfumo inayoikabili dunia hivi sasa, hali ambayo imekuwa mbaya zaidi kuliko makadirio ya wanasayansi. Kasi ya mabadiliko ya hali ya hewa inaongezeka, lakini dhamira ya kisiasa kwa sasa inapungua. Ameongeza kuwa kuidhinishwa kwa mpango wa utekelezaji kuhusu makubaliano ya Paris kunaashiria kuwa kuna uwezekano wa kuziweka pamoja nchi zote na kutoa maoni tofauti na hatimaye kufikia makubaliano. Ni hayo tu kwa habari za kimataifa. Naitwa Mesful Munuo wa Jamvi TV.
Asante sana Mesful Munuo kwa taarifa hizo za kimataifa, na kwa sasa naungana na Zuleha Isa kwa habari za michezo. Kunani katika habari za michezo?
Asante Happy Barisidia kwa habari hizo za kitaifa lakini pia za kimataifa. Na sasa ni wasaa wa habari za michezo kutoka hapa Jamvi TV, na anayekualika basi si mwingine ni mimi Zuleha Isa, na moja kwa moja ni Ligi Kuu Tanzania Bara leo imeendelea kwa mchezo mmoja kati ya Azam na Simba Sports Club, mchezo ambao umechezwa katika viwanja vya Taifa jijini Dar es Salaam. Katika mchezo huu ambao Azam walikuwa wenyeji, imekubali kupokea kichapo cha magoli 3-0 dhidi ya Simba. Tukiachana na habari hiyo, ni Ligi Kuu Tanzania leo, kamati ya michuano ya AFCON imekutana katika kikao cha 9 kuzungumzia ajenda za maandalizi ya timu ya vijana Serengeti Boys inayotarajia kuanza hivi karibuni. Tupate habari kamili.
Ni kudhamiria, pamoja na kwamba sehemu zingine hatuna pesa, lakini tumesema kipindi hiki hata kibidi kila mmoja wetu hapa atoe viatu vyake kuuza, tutafanya hivyo. Kwa hiyo Watanzania wasishangae tukifika mahali tukaona leo kuiweka timu yetu pale, maana vijana tumeongeza na vijana. Hatutaki safari hii tufanye makosa kama alivyosema katibu mkuu. Itaenda timu kubwa ili hizi mashine, uweze kuamini mashine ya 100% zikipiga kelele kwa vijana wetu watatu wanne, tusiugue. Sisi kwa kujiamini kabisa tunawasogezea mbele chombo kingine. Sasa hiyo ni gharama kubwa, na kama alivyosema katibu mkuu, baada ya mechi za UEFA tuna mechi zingine ambazo tutapimana nguvu na nchi kadhaa na timu za nchi kadhaa.
Wanasubiri sana kuja Dar es Salaam kwa mashindano haya. Wana matumaini makubwa sana ya mashindano haya, na pia waje waone hiyo Tanzania ambayo wameambiwa ni nchi ya amani, nchi yenye utulivu na vivutio vingi.
Mtazamaji wa Jamvi TV, na huu ndio mwisho wa habari kutoka hapa Jamvi TV, lakini nikurudishe kwake kwa Happy Balsidia na yeye aweze kukuaga katika usiku huu wa leo. Uwe na usiku mwema.
Asante Zuleha Isa kwa habari hizo za michezo. Na huu ni mwisho wa taarifa ya habari kutoka Jamvi TV Online.
ambapo umefahamu mengi sana tuliyokujuza kwa siku ya leo. Shukrani za pekee kwa wote waliowezesha kipindi hichi na habari hizi kukufikia wewe mtazamaji wetu. Nikukumbushe tu kuendelea kulike, kushare na kusubscribe kupitia YouTube channel yetu, lakini pia kusoma gazeti la Jamvi la Habari pamoja na gazeti la Times Observer. Nikutakie weekend njema. Naitwa Happy Balesidia.